Jikoni leo na sukari. Bana, leo tutakwenda kuandaa kitu kinaitwa kifuge. What is kifuge? Kwa ufupi sana, kifuge is a combination or mixing of beans with potato, sweet potato. So kupika kifuge unahitaji maharage kidogo kulingana na muko wangapi au unataka ushibeje, alafu unahitaji mbatata zilizochemshwa. Kama wewe ni wakishua, kifuge kina masharti yake. Kwanza huwezi kusongea kifuge mwiko wa silicone. Kifuge kinataka kipawa, mti wa hivi. So utachukua viazi vyako utaviweka humu, itategemea kama unakula mwenyewe shika tu na mikono, ila kama ni wageni basi utashikia huma, alafu na ukamata mwiko kwa ishara ya kuanza kukanyisia. Basi utaanza unavipondorania, unavipondorania, unavipondorania wakati unaendelea kusonga, na utasonga katika moto mdogo. Kwa hiyo unasambura, unasambura, unasambura. Kwa wakati kifuge chako kinaiva, ni kama tu upishi wa keki, lakini keki ya kienyeji. Basi hiki utakiacha cha nini hiki? Utakula peke yake. Nacho naweka tu humo, naanza kukimialika hivi. Kwa unakimialika, unageuza wakati mwingine. Na kifuge kawaida, mpendwa, kinaendana na maziwa, maziwa mtindi. Ndio dawa ya kifuge. Na hiki ndio chakula kinakaba kuliko waizi. Kwa hiyo make sure unapokula kifuge, maji na maziwa viwe pembeni yako. So una mix combine, hakikisha moto uko chini sana. Basi kama unavyoona kifuge chetu kimeanza kupata muonekano. Kwa lugha nyepesi ni kama vile ukienda kwenye makeup ambavyo unamiondolika usoni, ndivyo hivyo kifuge unaacha kishibane na maharage. Kwa hiyo ni kuvitengenezea umoja according to Wanyakyusa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kifuge unakikandika. Hiki cha pembeni utaangalia kama hamna mtu anakuangalia, basi unakapandula alafu unakula. So karibuni sana, na hizi ni tips ambazo zitakusaidia wewe ambaye Mungu saa zingine anakupa hela ya viazi na maharage, unaona kwamba utakureje. So kuliko kuhangaika na nyanya, basi unaweza ukavichanganya kwa pamoja ukapata kifuge. Na kifuge hakikisha umekikondorania mpaka viazi vyote vimepotea. Karibuni sana, na hii ni episode 1, episode 2 inakuja.